Leo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa. Na katika mabadiliko hayo kuna majina mengi sana, akiwemo mtoto wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi huo mpya pamoja na kuwahamisha vituo vya kazi baadhi ya makatibu tawala na wakurugenzi watendaji, na mabadiliko hayo ni kama yafuatayo. Mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya mbalimbali, unaweza ukatazama mkoa na wilaya ambayo mtu ama kiongozi amepangiwa. Mkoa wa Arusha, Kamana Juma Simba wilaya ya Arusha, Muksini Omari Kasimu wilaya ya Monduli, Joseph Pascali Mabiti wilaya ya Arumeru, Faraja Pasco Msigwa wilaya ya Karatu, Nyakia Ali Chirukile wilaya ya Ngorongoro, Rahma Osmani Kondo wilaya ya Longido, na katika mkoa wa Dar es Salaam Charangwa Selemani Makwiro wilaya ya Ilala, Pendo Abdalla Mahalu wilaya ya Kigamboni, Stella Ewadi Msofe wilaya ya Kinondoni, Nicodemus Tambo Mwikozi wilaya ya Temeke, Hassan Mohamed Mkwawa wilaya ya Ubungo. Na katika mkoa wa Dodoma, Sara John Ngalingasi wilaya ya Bahi, Michael Andreu Maganga wilaya ya Mpwapwa, Agustino Chazua wilaya ya Chemba, Neema Mulinga Nyalenge wilaya ya Chamwino, Sozi George Ngate wilaya ya Kongwa na Christina Brighton Karekezi wilaya ya Kondoa, na mikoa mingine mingi sana ikiwemo katika mkoa wa Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, mkoa wa Kilimanjaro na pia una viongozi ambao uteuzi umefanyika huko pia. Lakini aidha kwenye kile ambacho wengi wamekitizama na kama imekuwa story kubwa sana katika siku ya leo ni kuhusu mtoto wa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hapa sasa ni katika mkoa wa Morogoro ambaye ni Ruth John Magufuli ambaye yeye sasa amepangiwa katika wilaya ya Morogoro. Wengineo ni Saidi Hussein Nguya walioambatana na mtoto huyo wa hayati Ruth John Magufuli, naye ni wilaya ya Mvomero katika mkoa wa Morogoro. Salome Dismas Mkinga wilaya ya Kilosa, Abdalla Sanga Mwaikwila wilaya ya Kilombero, Amani Meksedi Mpatali wilaya ya Ulanga, Jeremia Anania Mapogo wilaya ya Gairo, Saida Abasi Mhanga wilaya ya Malinyi. Wote hao kwa pamoja ni katika mkoa wa Morogoro, lakini mikoa mingine ni Lindi, Manyara, Mara pamoja na mkoa wa Mbeya. Aidha, mjumuisho kwa majina yote hayo ni majina 184, inajumuisha mikoa takriban yote katika nchi hii ya Tanzania, na hasa katika upande wa bara, viongozi mbalimbali ambao wameweza kuteuliwa na rais katika taarifa yake ambayo imetoka katika siku ya leo hii. Labda tu ni kupitisha kwenye mikoa baadhi. Vile vile pia na hawa ni wakurugenzi mbalimbali ambao wameteuliwa kwa mikoa tofauti tofauti hapa nchini, na tunaweza tukatizama hapa katika mkoa wa Rukwa na halmashauri ya jinsi ambavyo wamepangiwa. Katika mkoa wa Rukwa ni Rightness Stanley Msemo, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, William A Mwakalambile, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, Shafi Kasim Mpenda, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, Catherine Michael Mashala, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Katika mkoa wa Ruvuma ni Chiriku Hamisi Chirumba, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, Neema Michael Magembe, halmashauri ya wilaya ya Songea, Chiza Cyprian Marando, halmashauri ya wilaya ya Tunduru, Khalidi Abdullahi Harifu, halmashauri ya wilaya ya Nyasa, Juma Haji Juma, halmashauri ya wilaya ya Mbinga, Amina Hamis Saif, halmashauri ya mji wa Mbinga, Frederick Damas Sagamiko, halmashauri ya manispaa ya Songea, Sajidu Idrisa Mohamed, halmashauri ya wilaya ya Madaba. Na katika mkoa wa Shinyanga ni Alexius Levocatus Kagunze, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, Hamisi Jafari Katimba, halmashauri ya wilaya ya Msalala, Hadija Mohamed Kobejela, halmashauri ya wilaya ya Ushetu, Anderson David Msumba, halmashauri ya manispaa ya Kahama, Emmanuel Johnson Matinya, halmashauri ya wilaya ya Kishapu, na Simon Sale Berege, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Mikoa mingineyo ni Simiyu pamoja na mkoa wa Singida. Sasa jumla ya viongozi wote hao ukiwajumuisha wakiwemo wakuu hao wa wilaya pamoja Na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali tunapata viongozi 184. Kwa maana hiyo, siku hii ya leo Juni 7, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya teuzi hizo katika mjumuisho wa viongozi hao. Na taarifa hiyo imetolewa na Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi.